Kinyonge sana. Eh?
Tuheshimiane.
Kwani shida nini dada? Mmezidiwa sehemu gani?
Mwache bwana, mwache bwana.
Mmezidiwa sehemu gani leo? Tuongee na wewe basi.
Wale wachawi mpira gani rafiki yangu? Wachawi jamaa, waambie apunguzeni.
Lakini bao tatu uchawi kweli?
Ngoja kwanza. Unasikia mjomba? Unasikia shangazi samani. Kwa sababu sisi kilichofurahisha zaidi ile kilichotufurahisha, wewe mwenyewe unaelewa. Mabeki si yani kama Ucha anacheza center half, hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo
Pole sana kwa matokeo.
Mwacheni jamani, mwacheni bwana, mwacheni.
Dada vipi? Hata sitaki kuongea. Pole. Bao la ngapi leo? Umefunga mabao
Jamani mniache.
Shida nini? Vipi dada? Dada vipi?
No.
Sehemu gani?
Uwanja wenyewe hasa wenyewe una ushindo uwanja tuweze sisi Yanga.
Naomba msinimulike jamani.
Mbona kaka unatoka unatabasamu? Eti jezi lini?
Nyepesi.
Nyepesi.
Shida bwana, kocha wetu anatutia hata huzuni.
Shida ni kocha?
Kwa sababu kocha anaonekana kama mbinu kazidiwa. Kwa sababu wewe huwezi kuanza na Musonda unamwacha Baleke. Leo hii unamwacha Chama nje, Aziz Ki kashapotea. Yaani Aziz Ki tunamjua sisi sio yule. Kwa kweli Aziz Ki anatutia imani mbaya sana.
Poleni kwa matokeo.
Tushapoa dadangu.
Mzima.
Safi.
Poleni kwa matokeo.
Asante.
Shida ilikuwa wapi?
Hakuwa na shida, lakini nafikiri acha tufungwe. Yeah, acha tufungwe ili tujue kwamba timu yetu bado sio kama vile watu wanavyoisema. Kwa sababu nafikiri kwamba tuna yani ni kama sifa zimejaa vile. Yes.
Kwamba kikosi kipana hakipo kabisa.
Kikosi kipana kipo, lakini of course mpira ni kama ambavyo tumeuona, lakini I think ya mimi ninavyofikiri ni kwamba kuna kukalili kikosi, unanielewa? Yaani Kuna kucheza kwa kukalili.
Kocha amekalili.
Yaani you can see watu wa perform wafanye nini, no plan B, tunacheza vile vile mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wakati mwingine acha tufungwe ili turudi kwenye uwanja wa mazoezi tena.
Kwa mfano ingekuwa wewe ni kocha Gamondi, alafu tayari una wachezaji wako wanne ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, Boka, Baka, Dickson Job pamoja na Yao Yao. Wana injury, wengine wana kadi, wanatumikia adhabu. Pale nyuma ungeanzaje?
Yeah, issue sio kuanza nyuma. Na ndio maana tunasema tuna kikosi nini? Tuna kikosi kipana. Unanielewa? Kwa hiyo kama tuna kikosi kipana, maana yake hatuwezi kukosa plani ya kuweza kucheza. Si ndio? Mbona tumemchezesha Nkane namba ngapi ile fullback? Kibwana si yupo? Mbona umemchezesha yule kule? Kwa hiyo issue sio hiyo, issue sio hiyo. Issue sio hiyo.
Issue ni nini?
Yeah, mimi ninavyofikiri tumeelewa sifa. Yeah. Tumeelewa sifa.
Kwa hiyo hii ina kufungwa mechi mbili mfululizo kama zina
Mimi nimefurahi kwa sababu yani mimi nimefurahi. Kwa nini nimefurahi? Kwa sababu tulifungwa na Azam tukasema tulikuwa pungufu. Leo tuko full, tumefungwa. Kwa hiyo tujue kwamba hii ni timu inafungika kama timu nyingine inaweza kufungika, ili turudi uwanja wa mazoezi. This is what I can say.
Nasema imeisha hii. Imeisha.
Shida iko wapi?
Shida ni sisi tu wenyewe. Tumezidiwa. Tumezidiwa. Mechi matokeo ndo kama hayo. Ila namuomba engineer aangalie kwenye beki ya kati. Yaani leo imetukosi kutokana na beki ya kati. Unaona? Sawa ufe ili uende peponi, lakini hii leo kufa huku tutaoza. Unaona? Kwa hiyo beki za kati ndio zimetukosa. Kwa hiyo yani kadi nyekundu ya Baka na kukosa Jobu pale kati leo kumetufanya concede goli zote hizo.
Kwa hiyo kuliko kuhangaika na mastreka na nini, bora
Beki wa kati, beki ya kati. Naona beki ya kati. Beki ya kati. Tumefungwa, tumekubali matokeo na hayo ndio matokeo ya mpira, lakini engineer tunakuomba beki ya kati, chonde chonde, beki ya kati atuongezee mtu pale.
Kufurahi ni sehemu ya maisha. Yaani kufurahi ni sehemu ya maisha brother.
Na partner amekusindikiza, amekufunga akakusindikiza.
Kavaa tu jezi. Huyu jirani yangu ni mwananchi, jezi kavaa kuficha aibu tu. Mimi mwenyewe ningekuwa naweza ningetafuta ya kuvaa, ila ndio hivyo tu. Maji ya shingo na mimi ndo Yanga Afrika, sina jinsi.
Hujaja na
Poteza mechi. Siwezi dada. Kwa nini kubadilisha jezi kwa sababu nimefungwa? Ni football. Natoka nyumbani nilikuwa najua nina matokeo haya. Nishinde, nifungwe au ni draw. Nimepata moja wapo.
Shida iko wapi?
Hamna shida. Hamna shida. Kwa kusema kwa shida kwamba shida? Hapana. Ni hali ya mchezo tu. Of course wametuzidi, ndio maana wametufunga goli 3.
Yaani ni matokeo yanatokea kwenye mpira. Yaani ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, kushinda, kufungwa, kusuluhu. Tusimtafute mchawi. Yaani sisi kama Yanga Afrika tumelizia kiroho safi.
Lakini wanasema Yanga mna kikosi kipana sana, lakini kukosekana kwa baadhi ya wachezaji imekuwa ni tatizo.
Niseme kitu kimoja. Tusitafute sana sehemu ya kujifichia. Yaani tukisema tutafute sana sehemu ya kujifichia, tutakuwa tunaukosea mchezo huu wa mpira.
Okay.
Mchezo wa mpira ndio ulivyo hivi. Sawa, tuna line hapo yetu ya nyuma hapa yote leo ilikuwa haipo, lakini hatuwezi kusema ndo sababu. Mwanajeshi unapoenda vitani, unatakiwa ujiandae kwa chochote. Ndio maana huku utakuwa na sime, huku sijui nini, yani unajiandaa kwa lolote. Kwa kilichotokea leo sisi tumepoteza, tunamshukuru Mungu. Maisha yataendelea.
Furaha ni mchezo, unajua mchezo kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kushinda. Na tumekuwa watu wa kushinda. Kwa hiyo sio shida.
Lakini hii haiwapi?
Of course kinachojulikana mmeona leo mabeki wetu wengi wana majeraha, wengine wana kadi, kwa hiyo ilikuwa kawaida kufungwa. Kikosi kipana lakini kina majeruhi na kadi nyingi. Wewe mwenyewe unajua Baka hayupo, si ndio eh? Unajua Boka hayupo, unajua vile vile Yao Yao Kwasi hayupo, si ndio? Dickson Job ana kadi wote. Kwa hiyo kikosi kukosekana kipo.
Kukosekana kwa Baka, Jobu, lakini
Lazima kutuathiri. Kwa sababu ni wachezaji wazuri, unawajua ni mabeki wazuri na ni mabeki wa taifa.
wachezaji wengine wazuri pia kina Azizi Andabwile ambaye amepata injury.
Aziz amepata injury vile vile. Kwa hiyo leo wewe angalia pale. Kwa hiyo inabidi leo Aucho acheze kama beki, inabidi tuchezeshe mabeki wawili principally ambao sio kawaida ya Yanga. Kwa hiyo kwa matokeo mimi silaumu timu, ni kwa sababu technically tulikuwa na wachezaji.
Man City?
Kafungwa itakuwa Yanga. Kufungwa inaumiza, lakini tutafanyaje? Tumefungwa na Tabora unavyowajua. Leo wametuzidi kila kitu, tunakubali. Tumenyongwa fresh, ila ligi haijaisha bado. Sawa.
Unadhani tatizo liliko wapi?
Tatizo hamna, ni mechi tu imetukalia vibaya. Angalia mpira wamecheza vizuri, wachezaji wetu wamejituma na nafasi tumetengeneza chache, sawa, tunakubali, ila wenzetu wametengeneza nafasi chache na wazitumia hizo hizo chache.
Pole.
Haya, asante.